Kavu. Ndipo Bwana akamuuliza Ezekieli.
Je, mifupa mikavu yaweza ishi tena?
Hayo ni maneno ya Bwana akimuuliza Ezekieli. Sikiza mara tena.
Je, mifupa mikavu yaweza ishi tena?
Katika bonde hilo lililojaa mifupa mikavu, Ezekieli akamwambia Bwana, sijui mimi, bali wewe wajua.
Hezekia akapelekwa na Mungu katika uwanda wa mifupa mikavu. Tazama mifupa, mifupa. Mungu akamuuliza kama yaweza ishi tena. Sijui, wewe Mungu wajua. Mungu akamwambia Hezekia atoe unabii. Mifupa mikavu haiwezi ishi tena kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu inawezekana. Wacha niseme na wewe, wacha nikuhubirie leo. Waweza kuwa mifupa mikavu. Umasikini ni mifupa mikavu kwako. Laana ulizojibeba za ukoo ni mifupa mikavu kwako. Kuvunjika kwa ndoa yako ni mifupa mikavu kwako. Kutofanikiwa kwako ni mifupa mikavu kwako. Kutosoma kwa watoto wako ni mifupa mikavu kwako. Wewe ni mifupa mikavu. Nasema na wewe ukiwa mifupa mikavu. Mutafute Yesu, hatakutia nyama, akutie mishiba, akujaze na pumzi. Utakuwa nafsi hai tena. Karibu kwa Yesu, usiwe mifupa mikavu tena.
Mungu anajua, Mungu anajua, Mungu anajua, Mungu anajua. Usilie mama, Mungu anajua. Usiomboleze dada, Mungu anajua. Usione ni kupenda kwako, Mungu anajua. Sio pendo lako ukose mtoto, Mungu anajua. Anajua wamekusema, Mungu anajua.
Akawaambia wana wa Israeli, matumaini yako
Mungu anajua.
yako, matumaini yako. Nakwambia wewe, matumaini yako.
Mungu anajua.
Uliyeshindwa, matumaini yako.
Mungu
Matumaini yako.
Mungu anajua.
Umekosa nyumba, matumaini yako.
Mungu anajua.
Umekosa mchumba, matumaini yako.
Mungu anajua.
Tafute Yesu leo. Ukikutana na Yesu hautakuwa mifupa mikavu tena, ni ushindi ndani mwako. Je, umeishi maisha gani? Unajua ni mifupa mikavu? Siwezi kubali mimi. Kwa nini ukawa mifupa mikavu? Ndoa yako ni mbaya, haina amani, ulishindwa kusomesha, kukula ni shida, hata kuvaa ni shida, magonjwa yamekupana, kila mara umeishi ukilia mgonjwa, mahangaiko yako yamejaa kwako. Wewe ni mifupa mikavu.